Unajikuta huna hela. Pamoja na kuwa unapata kila siku, lakini unashangaa tu hazipo. Ukipiga matumizi kwamba nimetumia matumizi gani, unaangalia matumizi hata hayaonekani.
Na uelewi zimeishaje. Na wale mabinti au wanawake ambao ulikuwa una kwa siku unalala nao watatu, ilikuwa na nyewe unawapa hela?
Wengi tulikuwa tunajibalance kwenye usafiri.
Kama na nauli nusu, si wengine anakukopa,
Kama nauli nusu, wengine kabisa unapeleka hivyo hivyo. Kwa niliwahi kupeleka sehemu moja mbali kabisa, vijiji vya mbele huko bure kabisa.
mnalipana kwa staili hiyo. Sawa.
Kwa sasa nikawa kazi ikabaki sasa kwamba kweli nataka niende kanisani lakini sina suruali.
Huna suruali.
Wiki ya kwanza najitahidi kila siku, nimechoka, nimefanya kazi na kweli kwa tunaenda vijijini huko, lakini hela ya kununua suruali, na kipindi kile suruali kuanzia shilingi 2000 unapata suruali, lakini haiwezekani. Siku moja nikawa nimeamua sasa kwamba kesho, ilikuwa Jumamosi, nikasema kesho lazima niende kanisani, maana nimeshatupa hivyo vitu vyote, lazima niende kanisani.
Sawa. Ndio.
Ikabidi nitumie njia ya kuazima suruali. Mbona tunaona una mizimu, wewe kwenu ni waganga? Nikasema ndio. Na wewe Sema mimi kweli kabisa. Sikuwaficha, nikawaambia tu hali halisi. Wakaendelea kuniombea kwa siku hiyo.
Sawa.
Lakini kulingana na nguvu iliyokuwa ndani yangu ilikuwa shida sana kwa kuniombea tu kwenyewe, kwa sababu alinani mwishowe, maana ilifika wakati kila anayeniombea lazima mashambulizi yamfuate.
Sawa. Kila anayekuombea.
Kila anayeniombea lazima mashambulizi yamfuate. Sasa kwa sababu wao wana ujuzi na vita hivyo, wakanielekeza kujua namna tu ya kujisimamia mwenyewe, yani kupambana mwenyewe.
Upambane mwenyewe.
Ina maana na mimi imani yangu nani. Na kweli nilipambana, na kwenye kupambana huko nilipambana kweli, kwa sababu mizimu ilikuwa inakuja kabisa. Maana sisi tuna mizimu ya Kimasai, mizimu ya Kitaturu. Kwa hiyo mara nyingine walikuwa wanakuja kwenye maombi, unashangaa kama kuna watu mbele yako hivi wanakuambia umetukataa mtoto wa fulani, wamevaa mavazi ya Kimasai na mavazi ya Kitaturu, umetukataa.
Wamekuja.
Lakini mimi nikawa nakana, nikasema nimewakataa na siwataki kabisa. Kwa hiyo mara kadhaa imewahi, lakini pia ndugu zangu walivyosikia walihuzunika sana.
Sawa.
Walihuzunika sana kwamba mimi nimeamua kuchagua hiyo njia.
Ndio.
Walihuzunika sana, na kwa kweli waliniambia wengine kwamba ndugu, sasa wewe tutarajie kwako mambo mawili,
Unabii huo wanakupa.
kufa au kuwa mwehu. Unamuona mjomba fulani naye alijaribu, na kweli namfahamu, na yeye alijaribu kweli, unamuona kilichomtokea. Lakini hiyo mifano mimi sikuwa tayari kuisikiliza.
Sawa.
Niliendelea hivyo, na wakati huo mimi nachukua hayo maamuzi pia nilikuwa kwenye process za kujifunza uchawi pia.
Sawa.
Nilikuwa kwenye hizo harakati, ijapokuwa nilikuwa sijaenda sana, maana nilitaka pia kwamba niwe mganga lakini na uchawi ni ujue kwa undani zaidi.
Sawa.
Sasa tukiwa kwenye hizo process ndio nikaje nikakutana na hiki kitu wokovu.
Ulikuwa umeanza hata kidogo kujifunza?
Kidogo nilijaribu kutesti kwa huyo niliyekwambia, huyo ambaye nimesema kwamba nilifanya kwamba maisha yake sasa ina maana bibi naye alivyosikia na yeye nikawa adui kwake.
Sawa. Okay. Sawa.
Na bibi pia ilibidi afanye majaribio kwamba ninachokiongea nilichokipata kweli ni kina nguvu, na kweli alijaribu, lakini Mungu alisaidia.
Ndio. Bibi alijaribu.
Alijaribu mimi kunitest kwa kila ambacho nilikuwa nakizungumza, maana mimi baada ya kupokea wokovu ilibidi niende kule nyumbani. Sasa nikawa tu ni mtu wa kuhubiri, kuwaeleza wengine, kuwashirikisha wengine. Na bahati nzuri baada ya kuwa nimeokoka, Wakati nikiwa nimeokoka,
Mm.
siku moja nikawa nimelala,
Mm.
niliona moto ambao sijawahi kuuona.
Mhm.
Na wakati huo nilikuwa pia na maombi nikihitaji kuona itakavyokuwa,
Mm.
itakuwaje hiyo siku, maana nilikuwa nasikia tu siku za mwisho, siku ya mwisho itakavyokuwa, ziwa la moto.
Mm. Mm.
Kwa kweli tokea wakati nikiwa nimelala nikaona ziwa la, yani kama vile ziwa lakini ni moto unawaka.
Mhm. Sawa.
Na ule moto niliona watu wengi wanaukimbilia kuufuata.
Kuufuata. Mm.
Milima inakimbia kwenda kwenye lile ziwa la moto.
Mm. Mm.
Binadamu wanaenda, ninaowajua wengine niliwaona kabisa ni watu maarufu ambao mimi niliwaheshimu, niliona ni watu wenye uwezo wa kifedha, uwezo wa kielimu, uwezo wa kimadawa, nikiona wanaendea moto.
Mm. Mm. Mm.
Sasa baada ya kuwa nimezinduka, nilizinduka nikiwa na hofu kubwa sana.
Sawa. Mm.
Na baada ya hapo, kesho yake sikujizuia.
Mm. Mm.
Nilianza kupigia simu ndugu zangu na watu wengine nao wafahamu, kuwaambia jamani, tuokokeni, nimeona kitu ambacho kinaenda kutokea ni kibaya.
Mm. Mm. Sawa.
Na baada ya kuwa sasa nimeenda tena kule nyumbani, nilifika tena nikaendeleza na ushawishi huo.
Mm. Sawa.
Nikiwa naendeleza na ushawishi, bibi akawa amenisikia.
Sawa.
Kaniambia umepotea, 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 umepotea. Nikamwambia bibi, sijapotea.
Mm.
Sijapotea.
Mm.
Sasa mimi nikazidi kusimamia kila ambacho nimekiamini sasa, kwa sababu ni kama nimeshaanza kuona matokeo.
Mm.
Maana wakati hawa mizimu wananifuatilia, nilipokuwa nawaambia mimi siwataki, ondokeni, naona wanatoka.
Mm.
Sasa tayari nikawa inanijengea kujiamini sasa.
Sawa.
Nimeendelea hivyo,
Mm.
nikawa kutana na yule mama ambaye alikuwa tishio pale nyumbani kwetu,
Sawa.
ambaye niliambiwa kwamba msiamue chochote juu yake, ila ipo silaha nitakupa.
Sawa.
Nilivyokutana naye nilishangaa sana na iacha njia. Yaani tunakutana naye uso kwa uso, nikaona amenikwepa kinyume kabisa na jinsi ambavyo alikuwa amenizoea na alivyokuwa na ujasiri kwangu.
Mm. Sawa.
Nikaona anaiacha njia.
Mm.
Hapo hapo nikakumbuka kwamba niliwahi kuota kwamba nitakupa silaha, kumbe hii ndio silaha, wokovu.
Mm.
Kuanzia siku hiyo
Ndio.
nikajenga imani.
Mm.
Nikawa sasa siamini tena kwamba dawa ina nguvu, nikaamini kwamba Yesu kumbe ana nguvu kuliko dawa. Kama tulikuwa na dawa, lakini bado huyu mama alikuwa tishio.
Eh.
Dawa tulikuwa nazo, lakini huyu mama alikuwa tishio.
Mhm. Ndio.
Leo hii nimempokea Yesu, huyu mama anaanza kuiacha njia.
Eh.
Nimeanza tena kuwa tishio kwake.
Mm.
Ikanipa tena, ikaniongezea tena kuamini.
Mhm.
Siku moja tena ikatokea,
Mm.
nikawa nimeugua tumbo.
Sawa.
Baada ya kuwa nimeugua tumbo,
Mm.
kwa sababu nilikuwa nimeshazoea natembea na vidumu vya madawa, dawa za nini, yani namna ikitokea tu nilikuwa na nini madawa.
Mm.
Sasa hapo sina dawa sasa.
Sawa.
Nikamwambia ndugu mtu mmoja kwamba bwana ninaumwa. Wakati tena nimesharudi huku.
Sawa.
Nikamwambia ninaumwa, kaniambia bwana, si unani uende uchukue mwarobaini hapo ponde ponde.
Mm.
Nikamwambia ndugu ni sawa, lakini nimeshachoka.
Mm.
Maana sasa mate mwisho yameshakuwa machungu kabisa sasa nikidhania.
Eh.
Nikakumbuka kwamba siku moja mchungaji alikuwa anafundisha
Mm.
kwamba kuhusu imani,
Mm.
kwamba ukiwa na imani ukaliitia jina la Yesu,
Mm. Mm.
hata kama ni ugonjwa unakuachia.
Sawa.
Nikaweka mkono kwenye tumbo.
Mm.
Nikasema, ewe tumbo, na maumivu yote ninanyamazisha kimya kwenye tumbo langu, sitaki kusikia maumivu.
Mm. Mm.
Tumbo lilitulia ghafla.
Mhm.
Nikaona kumbe mambo yako rahisi tu.
Mm.
Nikaanza kujenga imani.
Sawa.
Nimeendelea hivyo. Siku moja mahala ambapo nilikuwa nimepanga, kuna mtu akawa ameugua.
Mm. Ndio.
Yule mtu tulitofautiana imani ya kwao na ya kwangu, yani kwa habari ya dhehebu.
Sawa.
Habari ya dhehebu ina maana wale wauguzaji waliokuwa wanamuuguza huyo mtu walikuwa na imani nyingine, japokuwa yeye aliamini mtu yeyote akimwombea anaweza akapona,
Sawa.
lakini wale wauguzaji walikuwa na ubaguzi wa kidhehebu.
Sawa. Okay.
Siku moja wakiwa wameondoka pale nyumbani, mimi nikaingia kwenye chumba cha mgonjwa.
Mm.
Wakati huo wao wakiwa na dhehebu lao wameshazunguka kwa waganga mpaka kuchoka.
Sawa.
Nikaingia.
Mm.
Nilivyoingia nikafika nikamuombea yule mama.
Sawa.
Nikamuwekea mikono, nikakemea, nikakemea, nikafunga roho ya mauti, nikaita uzima, afya njema.
Mm.
Nilivyomaliza, wakati natoka ilikuwa mida ya saa 12 jioni.
Sawa.
Wakati natoka kwenye chumba cha mgonjwa, mlangoni nakutana bundi anakuja. Wakati huo nikiwa na miezi miwili, lakini kanisani nikiwa na miezi miwili, nikakutana na bundi uso kwa uso, nikamwambia we bundi, nikamkemea, nikamwambia geuza, rudi ulikotokea.
Aha. Miwili. Mm. Mm.
Nilishangaa yule bundi amegeuka, sijui aliishia wapi.
Mhm.
Nikawauliza wengine wale watoto waliokuwepo, mmeona nini? Wakasema hatujaona.
Mm.
Nikamwambia yule mama kwamba kuna bundi alikuwa amekuja hapa. Yule mama akaogopa, akasema sasa nitakufa. Nikamwambia hakuna hofu, yani hapo tayari ushindi umeshapatikana, wala usiwe na hofu wala nini, kwa sababu ushindi umeshapatikana tayari.
Mm. Patikana. Mm.
Na kweli yule mama akapona. Ikaendelea kunisogeza imani, hivi kumbe inawezekana.
Mhm. Ndio.
Nikaanza kuamini hivi kumbe, yani kadri siku zinaendelea sasa nazidi kujenga imani.
Sawa.
Ikatokea tena mtu mmoja
Mm.
ambaye nikaambiwa kwamba anaumwa.
Mm.
Kumbuka hivi, mimi kiu yangu tangu mwanzo, kwa nini nitamani kutumikia hata uganga?
Sawa.
Kilichosababisha mimi nitamani kutumikia uganga, nilipenda sana kuponya watu pia.
Ah, sawa.
Yani kuwa chanzo cha wengine kupata uzima.
Uzima. Mm.
Nilitamani sana, na ndio maana mimi hata kabla ya uganga
Mm.
nikiwa hata ninasoma nilikuwa nilitamani sana kama ingewezekana ningesomea hata mambo ya afya.
Mm. Daktari. Mm.
Na nikiwa hata hapo miaka ya nyuma, wakati nikiwa pale kwa kaka yangu,
Mm. Ndio.
kuna wakati mimi kaka yangu alikuwa na duka la madawa,
Sawa.
na nilikuwa nasikia maumivu watu wakija, yani ni kama yani hata akiwa hayupo kaka natamani na kweli kuna siku nilijaribu kuchoma sindano kiasi nilikuwa sijawahi, na yule mtu alipona.
Mm. Eh.
Alipona kabisa, yani nilipima joto nikapiga sindano,
Mm. Ehe.
na kweli kesho yake yule mtu anakuja yuko vizuri kabisa, akaleta pesa.
Eh.
Kaka kweli kaka alinizuia akasema usirudie tena, kwa sababu huna kibali na bado hujajifunza chochote, usirudie, hii ni bahati tu imetokea.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo mimi nilitaka sana pia kuwa chanzo cha wengine kupata uzima pia.
Sawa.
Nimeendelea huku kwenye imani hivyo sasa nilivyoitwa tena pale nikakuta kweli mtu ana siku nyingi hajala.
Sawa.
Kila siku akisema niletee kitu fulani, wanamletea lakini hali.
Mhm.
Nikafika pale nikawa nimemwekea mikono.
Mm. Mm.
Kwanza nikamjenga kiimani mama yake kwanza, kwa sababu yeye huyu alikuwa yuko na hali mbaya.
Sawa.
Nikamjenga kiimani mama yake, nikamwambia inawezekana tu, usilie, inawezekana tu, Mungu anaweza akafanya.
Eh.
Kweli nikawa nimemwekea mikono.
Mm.
Baada ya kuwa nimemwekea mikono, nikamaliza, nikaomba.
Mm.
Hakuna kitu kweli, labda hakuna kitu kujidhihirisha, labda hadi labda kupagawa, hapana.
Eh. Eh.
Ila tu niliomba nikamaliza, nikajenga tu kiimani kwamba Mungu ameshafanya, nikamaliza nikaondoka.
Mm. Sawa.
Kesho yake mida kama ya saa 7 za mchana, mama yake akaja
Mm.
ananiambia Mungu ameshatenda.
Mhm.
Nikamuuliza, hebu niambie Mungu ametendaje?
Mhm.
Akaniambia, yani leo asubuhi na mapema nimeshangaa mtu mmoja amekuja kujieleza pale nyumbani.
Mm.
Sema kwamba mimi ndio nilishughulika kumharibu huyu mtu, sasa kuanzia leo hatakuwa na shida tena.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema kwanza kuja mchawi mwenyewe nguvu gani imemleta mpaka kuja kujisema na chanzo cha kumfanya huyu mtu apate tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo likaendelea kujenga imani.
Imani. Mm.
Nimeendelea hivyo sasa, nikitokewa mimi sehemu kubwa ninakuwa wa kwanza sana kulitia jina la Yesu.
Sawa.
Ninaona matokeo.
Amina.
Wakati mwingine nikiwa siku moja kwenye ushuhudiaji, niko ninashuhudia,
Sawa. Mm.
nikakutana na mama mmoja.
Sawa.
Yule mama naye tumetofautiana kizehebu.
Sawa.
Sasa nikamkuta kweli alikuwa amechoka,
Mhm.
na kwa kweli hata kipato chao hakikuwasaidia chochote tofauti na kulipa kwa waganga na mahospitali.
Mm. Sawa. Mm.
Nimefika pale kweli kwa jinsi nilivyokuwa, kwa sababu maisha yangu sikuwa labda nimevaa vizuri sana, labda yani ule muonekano ambao wanadamu sehemu kubwa wanauangalia. Maana sehemu kubwa ya wanadamu wa leo wanaangalia unaposema unamcha Mungu au unaposema mimi ni mchungaji, kuna hali fulani wanatamani waione kwako, na sio hali ya nguvu ya kimungu, ila wanataka waone namna gani umevaa, una usafiri wa aina gani.
Muonekano. Eh.
Sasa hapo ndipo wanaweza wakaweka imani. Sasa nikafika kwenye ule mji, kweli alivyoniangalia yule mama ni kama kuna dharau fulani hivi. Alinidharau cha kwanza umri wangu, lakini pia muonekano wangu.
Sawa.
Yani ninaposema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni ijapokuwa nilikuwa bado ni mshirika, lakini ni kama ana mashaka hivi.
Mm. Eh. Mhm.
Akauliza habari ya dini, nikamwambia mimi sijaja kutangaza dini.
Mm.
Maana dini hata kama ingekuwa nzuri, dhehebu hata kama lingekuwa na jina zuri, halitakusaidia chochote.
Mm.
Mimi nimemleta Yesu aliyeniokoa.
Mm.
Akasema mimi nina dhehebu langu.
Mm.
Lakini wakati huo huyu mtu tayari yuko katika hali ya kukata tamaa.
Sawa.
Tayari yani anasema kwamba mimi nasubiria kufa.
Sawa.
Amehangaika ni miaka.
Mhm.
Nikamwambia mama, nataka nikwambie hivi,
Mm.
dhehebu halitakusaidia chochote.
Mm.
Ndio maana kuna kipofu mmoja alikutana na Yesu. Yule kipofu amekaa kwenye dhehebu miaka mingi kweli, lakini hawakuwahi kumsaidia.
Mm. Ndio.
Dhehebu haliwezi kukusaidia chochote. Unaona, amekaa kwenye dini ya Kifarisayo ni miaka mingi, lakini hakuwahi kupata msaada.
Mm. Ndio.
Nikamwambia mama, mkubali Yesu ndiye anayeweza kukusaidia.
Ndio.
Mkubali Yesu ndiye anayeweza kukusaidia. Yule mama akasema, sasa mimi wewe ni wa kwani dini yako? Baadaye nikamwambia basi ngoja nikwambie tu dini yangu, kwa sababu sasa kama unataka dhehebu nikwambie dhehebu langu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia dhehebu.
Sawa.
Baadaye akasema sasa mimi ni wa dhehebu fulani.
Mm.
Sasa wakiniona wewe wa dhehebu fulani unanifanyia huduma,
Mm.
si wanaweza pengine wakanifikiria tofauti.
Mhm.
Nikamwambia mama, hawa wanadamu wewe
Mm.
ukifa wao hawana, yani hawana mbingu ya kukupeleka wala jehanamu ya kukupeleka, kwa sababu hao ni wanadamu.
Mm. Ndio.
Wewe unatakiwa uamue wewe mwenyewe, kwa sababu mimi sina uchawi kwamba labda nimekuja na uchawi tofauti na Yesu.
Yeah. Yeah.
Yule mama kweli ikafika wakati akasadiki.
Mm.
Alivyokubali, nikamfanyia maombi.
Mm. Ndio.
Nikamwambia mama, ngoja tuombe. Tulivyomaliza maombi, nikamwambia kesho, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikamwambia kesho Ijumaa tuna maombi kanisani, njoo.
Ndio. Mm.
Kasema nitakujaje? Nikamwambia utakuja tu, Mungu ameshasaidia. Hamna, wewe unasema tu hii tatizo limenisumbua mpaka tumeshindwa hata kujenga hapa, ni maisha, mume wangu anapata hela zinaishia tu. Nikamwambia hakuna, yani Mungu haangalii hayo.
Mm.
Kweli kitu cha ajabu kweli, kesho yake akatembea kuja.
Ndio. Mhm.
Mwambia mama, unaendeleaje? Kwanza nilivyomuona tu kwamba ameweza kutembea na alikuwa hawezi kutembea. Akaja.
Mhm.
Alivyokuja tukamfanyia maombi tena pale kanisani.
Mm.
Akaniambia kesho uje nyumbani. Nikaenda akakusanya madawa yote aliyokuwa amepewa kwa waganga, akanipa, akanipatia, nikayachoma yote.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia hapo tena maisha ya huyu mama yakawa yamebadilika.
Ndio.
Yakawa yamebadilika kabisa, mpaka leo wana maisha yao, wanaendelea kujenga mpaka sasa hivi wana wapangaji. Sasa hivi ninavyoongea sasa, mwaka huu ni wa 5.
Mwaka wa 5.
Tayari hapo nyumbani kwao wana wapangaji wengi tu. Kwa hiyo maisha yanaendelea kabisa na afya njema, yuko vizuri kabisa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa ikaendelea kunipa upana wa kumwamini Mungu.
Ndio.
Mpaka sasa Mungu anaendelea kujidhihirisha.
Amina, amina.
Na sioni na sichoki kumsimulia Mungu kwa jamii, kwa watu wote. Na nilimwahidi kabisa Mungu kwamba Mungu, kwa jinsi ulivyonitendea, haijalishi ninapitia ugumu wa aina gani, haijalishi ninapitia mapito ya namna gani, kwa kweli sioni sababu ya kujizuia kusema yale Mungu aliyoyatenda kwangu.
Mm. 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 Sawa. Amen.
Lakini pia natamani kwamba na wengine nizidi kuwasigizisha hizi habari, ijapokuwa sijawa na uwezo wa kuweza kuwafikishia, kwa sababu nilitamani kabisa kwamba hizi habari zisibaki kuwa za kwangu tu wala za hapa hapa Bunda tulipo.
Amen. Sawa. Mm. Mm.
Natamani kabisa zienee ili kila mmoja asikie.
Amen.
Kwa hiyo paka hapa nilipo sasa,
Ndio.
paka hapa nilipo ninaona mkono wa Mungu.
Amina, amina.
Ninaona mkono wa Mungu anavyoendelea kuwafungua watu.
Mm. Amina.
Mungu anaendelea kuwafungua watu kupitia mimi.
Amina, amina.
Na wengi tu ambao siwezi kawaeleza wote, siwezi kawaeleza wote, lakini kwa ujumla ninaona Mungu yani lile tamanio ambalo lilikuwa ndani mwangu kwamba watu wapokee uzima kupitia mimi, ninaona Mungu anafanya.
Mm. Amina, amina.
Ijapokuwa katika hali ya ugumu sana.
Sawa.
Hali ya ugumu sana, kwa sababu niko hapa nina, kama unavyoona mtumishi,
Ndio.
ugumu ambao
Mm.
mazingira ya kunisababisha niendelee kutumika kuieneza Injili, kueneza hicho kipaji, watu waendelee kufunguliwa.
Eh. Ndio. Mm.
Na maana mazingira bado yananibana, lakini kwa hapo nilipo na jitahidi.
Mm. Amina, amina. Kwa hiyo amina.
Amina.
Kwa hiyo hapa kwa sababu umezungumza ugumu kwa mazingira magumu.
Ndio. Ndio.
Mazingira magumu labda kama yapi? Mtu asiyejua hawezi kujua.
Cha kwanza, mazingira magumu ambayo yananipa shida
Mm. Mm.
ni changamoto za
Mm.
Changamoto za maisha,
Sawa.
kwa sababu ninatamani kuwa na muda mwingi kwa ajili ya huduma, lakini kwa sababu mimi ni mtu na familia, kuna wakati sasa najikuta sina, nimebanwa majukumu ya kifamilia.
Ndio. Sawa.
Kwa mfano, watu wanataka kula,
Ndio.
wanataka kuvaa.
Ndio.
Sasa najikuta kwamba muda mwingi ninautumia kwenye kazi zingine za kujitafutia kipato, nipate chochote kwa ajili ya kuhudumia familia.
Sawa. Sawa.
Lakini pia mazingira ya kanisa. Mazingira ya kanisa tuko hapa tuna maana katika pia katika injili au katika nani kwenye kazi hii ya injili nahitaji pia kuwa na, kwa mfano hapa ndio
Yeah. Kanisa ndo hapa eh? Simama tu twende. Aha.
mazingira ya sasa, kuna wengine watu wanaangalia mandhari yalivyo sasa, na yenyewe inakuwa changamoto. Wengine wanapokuja wanakuta hakuna viti, wengine wanapenda pengine wengine wana vipawa vya uimbaji, wanahitaji vitu vya kuwasapoti kwenye uimbaji, hatuna vyombo vya muziki.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa hiyo ndio changamoto kubwa, na yenyewe inachangia mimi kutokunipa upana wa kiutendaji wa kutenda.
Kwa hiyo hapa upo kwa muda gani? Kuna ile eneo.
Hapa ni mahala ambapo nimeazimishwa, kuna mtu ameniazimisha, yani tuseme ni muda wote akisema kwamba bana nipishe, sina pa kwenda.
Yeah.
Hapa ni mahala ambapo niliazimishwa tu, nilimuomba mtu akanipa kwa muda, nikawa tayari amenipa, na sijui ni lini, kwa sababu ni yeye mwenyewe ana ni haki yake muda wote, akitaka pengine aiweke kwenye matumizi yake, ina maana muda wote anaweza akasema nipishe, naweza akachukua muda wote.
Yeah. Sawa. Akachukua. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa ina maana changamoto ipo kwenye, tuseme kwenye kila kitu.
Changamoto iko kwenye kila kitu kwa kweli.
Eneo bado ni la mtu, jengo ni la mtu mwingine.
Kila kitu ni cha mtu mwingine.
Hakuna viti, hakuna vyombo.
Viti sina hata hivi, nime vya kuwazima tu hivi.
Ah, sawa.
Nina vimabenchi hapo viko vitatu ambavyo huwa tuna nani.
Sawa sawa.
Sasa watu wanapokuwa wameongezeka ndio inakuwa changamoto.
Ah, sawa. Sasa mtumishi wa Mungu,
Mtu.
kwa sababu umezungumza hivi, pia wako watu ambao pengine wanaweza wakaona hapa na wakataka washiriki, labda mtu anataka achangie viti, anataka achangie ujenzi, labda pesa kwa ajili ya kiwanja au labda vyombo. Sasa labda tu utaje mawasiliano yako ili aweze kukupata kwa urahisi.
Mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 07 07 58 45 68 54. Nitairudia tena 07 58 45 68 54.
Sawa. Sawa. Na pia wale ambao labda wako mbali wanahitaji maombezi labda kwa njia ya simu pia, si wanaweza wakakupigia pia.
Ndio wanaweza wakanipigia, tukaongea nao, tukaulizana mawili matatu, baadaye tukapeana namna ya kuombeana, kama ni tu muda fulani labda tutafutane tuwe tunatumia kwa ajili ya maombi, inawezekana tu.
Yeah. Na unatumia simu yenye WhatsApp au ya kawaida?
Ninayo simu ya kawaida tu bado, nayo simu ya kawaida.
Ndogo. Sawa. Kwa basi kama wewe uko nje ya nchi na utataka kuzungumza na mtumishi, ukishindwa kumpigia kawaida, basi unaweza ukatoa hata sadaka yako ukamtumia fedha akanunua simu ili ikawa rahisi kuweza kuwasiliana naye muda wote na wakati wote. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina mtumishi.
Namba za mtumishi ndio hizo hapo kwenye screen ambazo nimeziweka hapo, kwa hiyo wakati wote na muda wote mpigie mtumishi wa Mungu.